Msaada wangu
Na kashifu imani za wengine. Kashifu, wewe ndio ulio kashifu imani ya Biblia. Kuna imani za wengine wanakaa mapolini humo. Wanakaa mapolini humo. Wanafanya vituko, hawana Biblia. Kama una imani yako usitumie Biblia. Ukitumia Biblia, tumia imani ya Biblia. Kama una imani yako usitumie Biblia. Ukija tu kwenye Biblia ukaipotosha, unanyoshwa. Unanyoshwa kwa gharama yoyote. Unanyoshwa kwa maamuzi yoyote. Unanyoshwa kwa kikao chochote na namna yoyote utakayojaribu kuchukua. Chukua hatua yoyote. Kuna watu kwanza nataka kuambia sio raha kuishi duniani kwenu hapa. Chukua hatua yoyote. Yoyote. Kama una imani yako, tafuta kitabu chako. Tunga kitabu chako, andika kitabu chako, usitumie Biblia. Lakini kama utatumia Biblia hii, utatumia Biblia hii, utatumia Biblia hii, mpendwa, hapo una imani yako na imani ya Biblia. Na kuna watu tutaitetea Biblia kwa gharama yoyote.
Peke yangu duniani siwezi, peke yangu duniani siwezi, duniani giza Bwana, duniani giza Bwana, peke yangu siwezi, oh peke.
Haleluya! Kwa neema ya Mungu na kujia kwa mada hii ambayo katika hali yoyote inaweza ikazidisha ama ikaongeza sana kuchukiwa na hata kupunguza watazamaji wa chaneli hii. Haidhuru, lengo kusudi si wangapi watakuwa wakitazama sana vipindi hivi, lakini kusudi ni kufikisha ujumbe wote kwa namna ambavyo Mungu alitaka ufike. Ukumbuke katika mada fulani au kadhaa nimewahi kukwambia moja kitu ambacho Mungu aliniamini nacho na kuwa radhi kuniacha ama kunirudisha duniani, aliniagiza lolote atakaloliweka moyoni mwangu ama kinywani mwangu nilizungumze bila kujalisha hatari itakayokuwa ikinikabili, kupoteza heshima yangu ama namna yoyote iliyokuwa ikionekana ya maana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo leo nakujia na title hii ambayo huenda wengi wenu hata mjawahi kufikiri. Najua title nyingi nazo kuja nazo kwako zinakuwa ni kama mnahisi hakuna mwanadamu anaweza akazungumza wazi wazi, na kadri siku zinavyokwenda mnaona na title nyingine ngumu kabisa kufikirika. Hiyo haidhuru, haijalishi, hakuna anayezungumza wazi wazi, ama hata akizungumza hazionekani wazi wazi. Mimi naona kila neno ambalo Mungu alitaka lifunuliwe, liwekwe wazi, litawekwa wazi kwa sehemu na kwa kipande ambacho ameniamini nacho, ama kwa kipande changu. Nakuja na title hii, nyuma ya kitchen party, nyuma ya send off, kuna mkono wa nani? Ni wa Mungu au ni wa shetani? Nyuma ya kitchen party au nyuma ya send off kuna mkono wa nani? Je, ni wa Mungu au ni wa shetani? Tukiachilia mbali nyuma ya misherehe mingi inayofanyika ikiwemo ya kubatiza ama kunyunyizia vimaji kwa watoto wadogo kichwani, au kile kinachoitwa kipaimara, kuwabariki walevi na wazinzi ili wawe imara sana kwenye matukio yao. Tuachilie mbali hizo, zinajulikana kabisa nani yuko nyuma yake, na kwa neema ya Mungu nitaeleza kidogo vyote viwili, lakini niongee vitu hivi viwili, niongee vitu hivi viwili ambavyo vinaonekana ni vya wote, vinaonekana vya wote wanaojiita ama wanaoitwa Wakristo. Nyuma ya send off, nyuma ya kitchen party, yuko nani? Nani anayetukuzwa? Yuko nani? Ni Mungu au shetani? Kwa ufupi kabisa nikupe picha ya vitu hivi vimetoka wapi, vitu hivi vimeanzia wapi, sababu yake na kusudi lake lilikuwa ni nini, tafsiri yake, maana yake ni nini. Kuna kusudi ama picha fulani inayoonekana kwamba send off ama kitchen party ni kumfunda binti anapoenda kuolewa. Send off ni kumuhusia, baba mzazi anamuhusia binti. Kitchen party ni mama anamfunda binti anakokwenda kuolewa. Send off ni baba anamuaga binti na kumuhusia itakavyompasa kwenda kuishi. Vyovyote na kokote lilikuanzia na kusudi lolote ambalo mhubiri huyo, mtu huyo alibuni hiki kitu akakileta. Kabla sijakuambia faida zake au madhara yake, mpaka ujue nyuma yuko shetani au yuko Mungu, nikupe picha ya Mungu mwenyewe na kufunda. Kufunda ambako Mungu alitaka kufunda, mahusia ambayo Mungu alitaka binti apewe, kwa sababu kufunda huku kwingine ni njia tu ambayo nyuma alikuweko jamaa kaanza kama kwa kusudi jema, huku yalikofika ni njia ya kuharibu mioyo ya watu washiriki na anayeagwa. Yani kinachofanyika ni kuharibu moyo wake, ni kuharibu moyo wake. Hakuna cha kufunda pale, hakuna cha kufunda. Biblia ndio mwalimu mkuu, ndio mwalimu sahihi. Ikishindwa kukufunda Biblia, hufundiki, hufundiki. Sasa sikia katika Mithali 27 kwanza, Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema, Bwana asipoujenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Mstari wa pili, pengine nikusomee hiyo kitu. Mstari wa pili inasema, kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula kwa taabu. Sasa hapa nakwambia kazi yenu ni bure mnaojitabisha na mahangaiko mengi ya kusema kwamba tunataka kufunda mtoto, na ishaondoka, sio kufunda tena, kuna ajenda fulani pale. Na ndio maana kuta kwenye hiyo misendo na kitchen party kuna kuvaa uchi uchi sana, kwa sababu kule kuna namna fulani ambayo inaenda kuchochea zinaa, inaenda kuchochea zinaa. Yani kuna mambo yanaenda kuzungumza, wakati Biblia hii haijafikiri kwamba kuolewa ni kwenda kushughulika na zinaa. Nitagusa kidogo hiyo topic, nirudi hapa. Sasa ukiwa na tamaa uoe, utarudi nyuma. Anawaambia watu gani hawa wameshindikana kwa kiwango gani? Utarudi nyuma. Mungu alipokuwa anamuumba Eva baada ya Adamu, alimuumbia zinaa au kuna kazi muhimu, kazi muhimu Ya Mungu, kazi muhimu ambayo Adamu alikuwa akiifanya kumsaidia Mungu. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu akamuumbia msaidizi, akamuumbia msaidizi, sio wa kuzini naye, sio wa kulala naye. Kuzini, kulala lilikuja baada ya dhambi ya Adamu, ndipo ambapo ikawa Mungu anasema sasa, we mwanamke, tamaa yako itakuwa juu ya mwanaume, maumbile yako wakati wote mwanaume atakuwa akifikiri afanye nini ili akupate. Sikia, sikia ushauri wa Biblia. Mwalimu mkuu anasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee, naye hataiacha hata atakapoolewa, kwa sababu uzee uko mbali kuliko umri wa kuolewa. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kufunda ufundi wakati wa sendoff, wakati wa kitchen party, wala mausia. Kufunda kunaanza mtoto akiwa mtoto, binti akiwa mtoto. Pale ndipo anapewa picha yote ya maisha ya ujana, ya maisha ya ndoa, ya maisha ya uzee, kwa sababu Biblia iko utotoni, iko ujanani, iko uzeeni. Ni kitabu cha karne, miaka na mikaka. Kipo, kinaponya, kiliponya, kinaokoa, kiliokoa, kitaokoa, kilifunda, kinafunda, kitafunda. Kwa hiyo ajenda ya kwanza kufunda, kufunda binti ndo anaenda kuolewa. Wanaofunda wenyewe vipofu, ndoa zimewashinda. Kama mikicheni pata kuta waliojaa pale, ndoa zimewashinda, alafu wanazo, lakini ni migongano kila siku, ndo anaanza ukafanyaga hivi, ukafanyaga hivi, ukafanyaga hivi. Kwanza anayefundwa mwenyewe wakati huo anakuwa amechanganyikiwa. Hakuna binti kabisa aliyetunza ubinti wake, binti aliyetunza ubinti wake ambaye anavyoingia kwenye ndoa anakuwa yuko nomo, anakuwa amefurahi, anajua hiki kitu ni kitu chema. Pengine ni binti li malaya malaya tu. Nasema ongeeni tu yote, kwa sababu mimi huku najua hakuna ndoa huku, tayari nishaharibu huku. Hata mwanaume atakapoenda kuona tabia fulani na maisha fulani, sidhani kama ndoa hiyo itaendelea, kwa sababu ndoa nyingi mgogoro wake sio kwa sababu upiki vizuri, utandiki kitanda, sijui huvai vizuri. Mgogoro wake wanaume hugundua kwamba ulichezewa sana. Hata kama ulimwambia mimi nilichezewa sana, lakini mkishaanza kuishi anajua sio kwa kiwango hiki, sio kwa kiwango hiki. Kwa historia mbaya mara nyingi ndio inayoharibu ndoa. Ni historia mbaya. Usianze kuona si mmeanzia mtoto, si mmeanzia nini, si mmeanzia chakula, si mmeanzia mshahara, si mmeanzia pesa. Mara nyingi historia mbaya. Kwa wewe ishi, chafua ubinti wako, alafu uje uone kama ndoa itaseto kirahisi. Sema nitaokoka baada hapo, wakati ushaharibu kila kitu. Unamfunda binti ameshachanganyikiwa, ameshachanganyikiwa, ndio unaanza ukafanyaje hivi, hawezi kushika. Baba unamuhusia binti kaisha changanyikiwa, hawezi kushika, hawezi kushika. Matokeo yake misherehe yenu hii, matokeo yake hii inawaweka kwenye madeni mengi, inawaweka kwenye mawazo mengi, mavidonda vya tumbo, mapresha na yanatokea humo na kule tu jitu limepoza. Mawazo mengi kuhusiana na harusi ya mtoto, sherehe, send off, kitchen party, nitafanyaje? Unawaza mpaka unachanganyikiwa, wakati hakuna chochote kinachoongezeka, hakuna chochote kinachoongezeka. Ni kwamba ndoa ni kitu ambacho mnakutana wazazi wa pande mbili na watoto wenu kusema kwamba tumekubali, wakaishi pamoja, wakaanze na kutengeneza familia yao. Kijana kafundwa na wazazi wake, kafundwa na Biblia, kafundwa na Mungu tangu utoto wake. Binti kafundwa ile hekima ya kimungu, elimu ya kimungu ambayo Hakuna mara imeacha, hata kwenye ndoa imefika. Soma wa Korinto, imeshafika. Imeshafika. Ile sio kazi ya kwenye ndoa. Sasa hivi wazungu wamebuni staili gani za kulala na kumpokea mwanaume, kwa sababu sisi hatuna staili yetu. Staili zote sehemu kubwa wanatubunia wazungu, wanarusha kwa lengo lao, kwa kusudi lao, kwa mambo yao, kwa namna zao, na wewe uko humo. Kamati ya kamati mnazoza na mlewa na kamati, wanakuja wanaleta watu ambao hata hawajulikani, ndo wanaomwaga familia imetengwa mbali, mnaweka mibajeti ya kishetani mara kwenye ukumbi, sendofu, kitchen party, hata miharusi yenyewe. Harusi ni kuwakutanisha watu, sio kuwagonganisha watu. Hakuna sababu ya migarama mikubwa ambayo mnaifanya mpaka mweke maukumbini kule, mnaenda kucheza na uchi magari na zura zura tu, harusi imenoga. Wapendwa, mpendwa, kama umeokoka kweli, umeokoka kweli, kuokoka lazima kukunyime baadhi ya uhuru ambao walimwengu wanaenda nao. Kama umeokoka kweli, kuna vitu ambavyo imeandikwa wapi ni sasa imeandikwa wapi vilifanyika? Gwiji gani kwenye Biblia? Gwiji gani? Paulo, Yesu alienda, alifanya wapi yeye? Alienda kule, alikuwa anatafuta kuwapata kule. Alitaka kwenda kutwanga injili kule, na injili sio injili yoyote tu alimada mhubiri. Ukachekage hivi, haleluya, ndoa aliye peke yake, ni heri kwa wawili kuliko kwa mmoja, haleluya. Sio vinjili vya kishetani hivyo. Ni injili fulani ilikuwa inawafanya watu watafakari upya kuhusu Mungu. Alikuwa anaenda kule akawachote, na mimi kwenye misendofu yenu naweza nikaja, yani kama tu lengo ni popote walipokusanyika watu, hata kama kilabuni ndani, baa ndani wamekusanyika watu, unataka nije kuhubiri injili, mi Mungu amenituma kwa watu, haijalishi kilichowakusanya. Sembuse tunakwenda misibani, mtu amekufa, ndio hiyo kwenye miharusi yenu. Lakini kuniambia changia ama uzuria uje ukae tu ule wali, sina shida na miwali, na shida na Yesu. Uje tu uje ushangae, wakati wengine wamevaa vinguo vimebana matako, wengine wamepaswa mipasuo. Yani ni mahali ambako mnaenda kujivuruga kichwa, na ndio maana wanadamu mnavurugika, na ndio maana wokovu haueleweki, mnaiga kila kitu. Imeandikwa sasa, imeandikwa wapi mitakataka yenu hiyo? Imeandikwa wapi? Kuna sababu gani? Biblia inasema wakati sio mwingi, wakati huu au kwa wakati wa kupoteza. Mnapoteza wakati, nyuma yake kuna shetani. Hakuna naye anayeponywa kiroho hapo, hamna. Hamna. Najua kina baba mchungaji ndo, yani wewe mbarikiwa, wewe mbarikiwa, wewe mbarikiwa. Ni wa dunia nyie, mipagani nyie. Mnaiga kila kitu, huna kitu cha kufikiri kuhusu Mungu. Hiki kitu kuna masilahi gani ya Mungu nyuma yake? Unachoangalia tu askofu alisharuhusu. Ndio maana wakati mwingine kuna sababu hata ya vitu fulani kuvipokea pokea tu. Kuvipokea pokea tu. Nikwambie kitu hiki. Nikwambie kitu hiki, nikuonyeshe kitu hiki. Kuonyeshe kitu hiki katika Wakorinto hapa. Katika Wakorinto wa kwanza 7. Wakorinto wa kwanza 7 hapa. 7. Nasemaje? Nasemaje? Mstari wa 29, 7:29. Lakini ndugu nasema hivi, muda ubakio sio mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Mambo ya ulimwengu huu yanapita. Ukifuata mistari inayofuata naambia sema, lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana? Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Haya ndio maelezo ya magwiji haya. Maelezo ya magwiji haya. Wanashauri hakuna sababu ya misherehe sherehe.
Sasa ngoja nikusomee taito moja ya jamaa ambaye alikuwa mdunia kama nyie. Tulishafanya haya huko nyuma, lakini kwanza tu kabisa kwa sababu tulikuwa tu wahubiri, ni mdunia, mhubiri anashinda kuzurura tu barabarani. Kwa kadri anavyozurura ndivyo dunia inavyojengeka kichwani. Sio tu barabarani, hawana hata nguvu na uhuru wa kuweza kutusimamia kati ya vitu visivyo na maana. Lakini sasa tuishafahamu, tuishashtuka, tunawafumbua macho waliokusudiwa. Tuishashtuka. Muda wote tunapoteza tu kwenye misherehe, sendoff, kitchen party. Yaani kwa kusema haya, mimi kanisani nishapiga marufuku, siruhusu sendoff wala kitchen party. Kama Bwana hajafanyika sherehe na sikukuu kwako, subirigi jehanamu. Hiyo mingine mnayojitungia tungia haina sababu yoyote. Mwimba tenzi anasema ni sikukuu siku ile ya kumkiri Mwokozi. Ni sikukuu siku ile ya kumkiri Mwokozi, ya kuoshwa kwa dhambi. We bado unasubiri misherehe ndio kwenye hamna kitu, unacheka huku, ni shangwe tu hiyo. Happiness. Kuna tofauti kubwa happiness na joy, shangwe na furaha. Mikelele tu ya mdomoni. Umepata kizungu kimempata nani? Kimepata mijinga menzio. Kizunguzungu kimpata nani? Kuoa jepesi. Ukuwahi kuona mabinti wa zamani anapoolewa nalia. Acha hii ya sasa hivi mingi mikahaba kahaba tu. Nalo linacheka. Kimewapata. Kimewapa. Chai mikahaba kahaba. Binti akiolewa alikuwa analia na detect siku ya kujifungua vile itakavyojaa machozi. Ana detect unaenda kuishi na mtu ambaye katika hali yoyote ana malengo yake, ana makusudi yake, ana nia yake, na huwezi kujua ni nia ya aina gani. Wenyewe sasa wewe hayawi sasa amekuwa kuokoka na kumpendeza Bwana, kutembea kwenye njia za Bwana. Hayawi udunia tu. Kuolewa nalo jambo la ajabu. Jambo la ajabu kwa mihuni, mimalaya isiyokaa nyumbani mwa Bwana ndo kuolewa muujiza. Ishi njia za Bwana uone watakavyojipanga kwa gharama kubwa. Mibinti napita, njoni tuwaombee wachumba. Mibinti mipagani unaombea wachumba. Mchumba ambaye utampata kwa kuombewa, utalia naye sana. Chumba umpate katika maandiko yasemavyo jinsi gani kijana aishi kwa kuitunza njia yake. Aje kwa kutazama moyo. Uzuri sio sura. Uzuri sio maombezi. Sikia Mhubiri 7 hapa. Mhubiri 7 mstari wa 4. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo moyoni mwa furaha. Katika hali yoyote, pumbavu ni mpumbavu kibibilia. Najua mimi ninaposema unachukia zaidi Biblia ilivyosema uchukii, kwa sababu nawapenda sana wahubiri ambaye alishakufa ndio nasema yeye alikuwa na hekima. Alikuwa na hekima huyo hapa. Alikuwa na hekima huyo. Si ndio aliandika moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa mpumbavu. Ndo ambaye akimaliza sherehe kanisani, amemaliza ibada kanisani, lazima atafute na ukumbi. Mpumbavu. Akatafute sherehe. Jamani ukumbini. Sasa mausia ya wazazi sasa hakuna cha mausia hapo. Huyo hapo amechanganyikiwa. Mausia gani anaingia wakati mtu amechanganyikiwa? Vitu vingine ibada, wazazi, mchungaji, kanisa waunganishe watu wakimaliza nyumbani. Ndio sherehe za kiroho. Sherehe za kiroho. Kama kuna namna fulani ya watu kukusanyika pale, utafute utaratibu fulani ambao watu watachapwa injili mfululizo. Soma ukumbini mahali, aidha nyumbani kwa mzazi ama hapo hapo kanisani. Mambo yote yaishe. Kuondoa ushetani huu. Mchungaji wewe, mchungaji wewe. Kuna mtu ambaye mimi maombi yangu, naomba hiki kipande unaweza ukakikata tu hata kama utamtumia. Najua kila mtu kuna namna mnamuombea rais wa nchi hii. Kuna namna mnamuombea. Mimi maombi yangu, Rais Magufuli akimaliza, ukimaliza Wakati wako wa utawala ningetamani uwe mhubiri, kwa sababu ujasiri uliouonyesha kusimamia ukweli unaoujua hata watu walalamikeje, hiyo ni kopi ya watu ambao Mungu anawataka wasimamie neno lake. Ulionyesha ujasiri huo tangu ukiwa waziri, lakini zilikuweko mamlaka na kuambia tulia. Mimi ulikuwa unaniuzi sana ukiwa waziri, ulikuwa unaniuzi sana. Yaani unafanya mema alafu hausemi ni wewe umefanya, unasema ni serikali imefanya, ni chama kimefanya. Ulikuwa unaniuzi sana kwa lugha hiyo, lakini kumbe ilikuwa ni lugha ya kisiasa ambayo inabidi usifanye ni kama ni wewe uliyefanya, ambayo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba sio wewe unayefanya, ni chama. Sawa, lakini dereva yuko nomo, dereva yuko nomo, yuko vizuri. Ni chama ndio, lakini dereva yuko vizuri, dereva. Yaani mimi nakuombea kwa Mungu, nakuombea kwa Mungu. Kila mtu na uhuru wa kuombea chochote, ili nisikudanganye, ili niongee tu wazi, naongeaga kanisani na mahali mimi nakuombea ukimaliza wakati wako wa uongozi, wakati wowote utakapomaliza kwa namna ambayo Mungu atakuwa amependa, ningetamani sana, ningetamani sana ungekuwa mhubiri, kwa sababu ujasiri ulioonyesha. Lakini sio ujasiri tu, wewe umefanya na mambo ambayo katika hali yoyote inaonekana wewe ni mlokole, ni mlokole, Mungu ameshakuokoa ukingali mbali, ukingali mbali. Mimi nimekuona rais, hupendi safari za ovyo ovyo, na ndio maana kichwa kimetulia, ndio maana kichwa kimetulia. Ukitoka akili zinakutoka, ukitoka yani mambo mengi yanapangatuka, lakini ukikaa unasema mwana hukaa nyumbani siku zote, lakini mtumwa huzurura barabarani. Rais, una mambo mengi ambayo naweza nikayazungumza hapa, lakini moja kwanza, kutoka moyo wa ndani kabisa kabisa, hupendi wewe binafsi kuishi maisha ya anasa, yani maisha ya ubosi, ya anasa, kujilimbikizia mali. Rais, hupendi safari safari, hupendi safari safari. Rais, kwa moyo wa dhati, hupendi wizi, hupendi watu kuiba, hupendi wizi. Mengi mengi umeyafanya na, yani kuna vitu ambavyo vimenikosha wakati mwingi. Rais, komeshea, funga kazi. Umesema kwa kinywa chako ukiwa waziri na umekuwa rais. Kwanza kuoa kwako ulienda tu ukafunga harusi, tayari una uwezo mkubwa wa kifedha. Ulienda tu kwa kiongozi wa dini, wewe na mke wako, sina vyovyote ulivyofanya, hakuna aliyesikia. Ukafunga harusi, ukafunga ndoa, ukaendelea na maisha. Watoto wako ukiwa waziri wameolewa, wameoa, hakuna mtu aliyewahi kusikia misherehe na mitakataka. Umekuwa rais, wameoa, wameolewa, hakuna mtu aliyesikia sherehe na mitakataka. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie yani kuna namna ambayo Mungu ameshaokoa roho yako ukingali katika utumishi wa umma, katika utumishi wa ulimwengu. Yani hiyo picha ukija nayo huku, wakuu wa dini watakujia juu. Wakuu wa dini wameleta imani ngeni, ameleta imani ngeni, huyu anajifanya huyu kwenye umoja wetu huyu. Kwa kweli naloweza kusema mimi ni maombi yangu, na huenda huu ujumbe nitakuja kuweka special either kwenye wimbo, maombi yangu ninayomwombea Mheshimiwa Rais huyu John Magufuli, ninayomwombea akimaliza wakati wake wa urais awe mhubiri, kwa sababu huu moyo haujaanza nao ukiwa rais.
Ulipojaribu kufanya kukaribia wizi na vitu vingi vichafu, kuna watu wakwambia tulia kijana, huo ni moto, tulia, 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 huo ni moto wa ujana, tulia. Mungu alikuwa akikuandaa kwa sura yake. Hakuna mtu aliyetegemea, na wewe hukutegemea, na sisi hatukutegemea, lakini Mungu alikuwa akikuandaa kwa sura yake. Umepewa lungu lote, umeonyesha dhahiri, haukuwa moto wa ujana. Haukuwa moto wa ujana, ilikuwa dhamira ya dhati. Hii ndio kitu ambacho tunangoja. Mimi nangoja, naungoja wakati wa Mungu, naungoja. Leo hii nikihubiri na kusimama kwenye haya ni ujana, Mbarikiwa ni ujana. Tulihubiriki injili hizo tukiwa vijana. Sijajua vijana mlianza lini. Mimi nimehubiri injili hii toka 2001. Toka 2001 kuna watu wananiheshimu leo, kuna watu wananifuatilia leo, wanasema huyu msimamo huu alikuwa nayo 2001. 2001 nimehubiri injili hii na wakuu wa dini niko kwa sababu alikuwa wanipi hata kipindi kanisani. Naweza kuhubiri mikutano mikubwa nje yenye watu zaidi ya 200, 500, 1000, kanisa lenye watu 30, mchungaji anasema utalitawanya. Mhubiri anasema kwamba una injili ngumu litatawanywa. Kawa na minywa. Leo Mungu katuleta katika mazingira fulani ni kama ya uhuru kidogo, lakini bado kuna mamlaka fulani. Mamlaka fulani sema ni moto wa ujana, unahubiri injili, unahubiri injili ambayo sio ya Kikristo, sio ya Kikristo. Na bana, tunamwamini Mungu. Namwamini Mungu ataruhusu mamlaka nzima ataikabidhi kwenye mikono hii. Na ndio maana wakati mwingine niwaambia, jitihada, majaribio yote ya kunichukia na kuniua ni wakati huu. Uko wakati haitakuwa rahisi. Uko wakati haitakuwa rahisi, kwa sababu mamlaka kubwa kubwa Mungu atairuhusu. Sasa anajaribu kuona kama tutarudi nyuma au la. Tarudi nyuma au la. Najua upo wakati lungu zima ama lungu kubwa la mamlaka ya mbinguni itakuja, na hapo wezi walimwengu wahubiri wapagani ambao mnaendekeza upagani kwa kuogopa watu kuwakimbia, kwa kuogopa kwa sababu watu wamezoea. Itakuwa shida sana. Itakuwa shida sana, itakuwa shida sana. Mwisho wa yote niguse hii misherehe mingine mnaita kipaimara na ubatizo hii. Mnaita kipaimara. Hii ni moja kwa moja nyuma yuko shetani. Ni moja kwa moja yuko shetani. Kwanza mtoto mdogo habatizwi kibibilia. Biblia aaminie na kubatizwa ataokoka. Mtoto mdogo habatizwi. Mbili, mtu mzima habarikiwi. Mtu mzima ndiye anayebatizwa. Mtoto mdogo anabarikiwa kibibilia, na maandiko yasomi nitakuja kusoma siku nyingine. Sasa yamegeuzwa. Kwanza ubatizo wenyewe feki, kwa sababu ubatizo ni lugha ya Kiswahili ya kawaida. Hapa hata kama napunguza viewers nipunguze, lakini ukweli ukufike. Ubatizo ni msamiati wa neno zamisha. Zamisha. Maana unaposema nimebatiza kitu, nimekichovya, nimekizamisha kwenye kimiminika. Kwa hata mnayosema mtoto mdogo amebatizwa, mtu mzima amebatizwa, yani ni wenda wazimu wa akili, wa mitazamo, wa kila kitu. Lakini kwa sababu wazungu walishaanza, lazima tufanye. Wameshafanya miungu yetu. Lakini ninachotaka kuonya, tengeneza Biblia nyingine, tengeneza kitabu kingine. Ukitumia kitabu cha Biblia hapa sikashifu imani yako. Wewe ndo unayekashifu imani ya Biblia. Hapa sikashifu imani yako wewe. Biblia, mwimba tenzi anasema mteteni Yesu, vita ni vikali. Kilichomuua Yesu msalabani ni kujaribu kuambia ulimwengu Mungu alichomaanisha kwa maagizo yake. Alichomaanisha. Kwa hiyo sasa anakashifu imani za wengine. Wewe ndio uliyekashifu imani ya Biblia na hautaachwa salama. Hautaachwa salama. Hautaachwa salama. Hautaachwa salama. Unakichika kitoto kidogo kinalia, unakimwagia maji.
Unakiweka wakfu kwa ajili ya dini yako. Unamchukua mtu mzima ambaye katika hali nyingi tumewashuhudia makahaba, walevi, unamnyunyizia maji ama unamwekea mikono na kumwombea baraka, wakati Biblia amesema alaaniwe atendaye uovu. Unamwekea baraka, na wao ili kuvilazimisha, wakitoka pale wanaweka na misherehe. Haleluya, hey, mtoto wetu amebarikiwa, amebatizwa. Mtoto kubatiza, mtu mzima kubarikiwa. Biblia, mtoto anabarikiwa, mtu mzima anabatizwa. Naweka na sherehe ili kuyanogesha, kujaribu kuchanganya ulimwengu, ulimwengu uone ni kitu kizuri, mbona watu wamefurahi, wakati ni shughuli ya shetani 100% kuwaweka wakfu watu hawa kwamba ni watu wangu milele na milele milele. Kila watakapoambiwa wokovu waseme kwamba tulibatizwa. Kila watakapoambiwa kwamba badili maisha yako, okoka, waseme kwamba tuna dini yetu na sisi tunaomba hivyo hivyo, na sisi tunanena kwa lugha hivyo hivyo, na sisi tunaenda mbinguni huko huko. Kwa nini kwenda mbinguni? Kwenda mbinguni ni kwenda tu kukatisha mahali fulani. Njia ni Biblia. Nyoka kwenye Biblia ndio njia kwenda mbinguni. Unafanya mambo ya ovyo tu, kaya ubishi tu. Hata hujui kwamba ulizindikwa na miubatizo ya kishetani. Hujui ulizindikwa. Umewekewa usugu, kiburi cha kulikataa neno la Mungu. Unaonyeshwa na mipicha na video wakati unabarikiwa, wakati unabatizwa. Hapo uambiweje kuhusu Mungu hugeuki. Kuna kashifu imani za wengine. Kashifu, wewe ndio ulio kashifu imani ya Biblia. Kuna imani za wengine wanakaa mapolini humo. Wanakaa mapolini humo. Wanafanya vituko, hawana Biblia. Kama una imani yako usitumie Biblia. Ukitumia Biblia, tumia imani ya Biblia. Kama una imani yako usitumie Biblia. Ukija tu kwenye Biblia ukaipotosha, unanyoshwa. Unanyoshwa kwa gharama yoyote. Unanyoshwa kwa maamuzi yoyote. Unanyoshwa kwa kikao chochote na namna yoyote utakayojaribu kuchukua. Chukua hatua yoyote. Kuna watu kwanza nataka kuambia, sio raha kuishi duniani kwenu hapa. Chukua hatua yoyote. Yoyote. Kama una imani yako, tafuta kitabu chako. Tunga kitabu chako, andika kitabu chako, usitumie Biblia. Lakini kama utatumia Biblia hii, utatumia Biblia hii, utatumia Biblia hii, mpendwa, hapo una imani yako na imani ya Biblia. Na kuna watu tutaitetea Biblia kwa gharama yoyote, sababu Biblia ndo neno la Mungu, ni maneno yaliyotiwa pumzi na Mungu, ni maneno ambayo yakifuatwa yana hatima isiyo na majuto. Kote kote unajisumbua. Hii Biblia ikifuatwa hii sawa sawa, inaweza ikaondoa kabisa safari za hospitalini kabisa, ikaziondoa. Mimi na miaka 10 sijawahi kunywa kidonge, na wala sijawahi kuambia kidonge ni dhambi. Anakashifu imani za wengine, anakashifu. Wewe ndio uliyekashifu imani ya Biblia, wewe, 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 na hawachi salama. Subiri tu. Yaani wewe watakudhibiti usihubiri kokote. Kunidhibiti nisihubiri kokote ni kuniua tu na kunitia gerezani. Nje na hapo niisha sign kwa hatua zozote mtakazochukia. Panga silolipanda baba yangu litang'olewa. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.